Mpendwa msikilizaji, ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2018, naye furaha kukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Na asubuhi ya leo somo letu tunasema kutafuta upatanifu. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 3 ambapo maandiko yanasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na mhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Tuombe. Baba Mtakatifu, asante sana kwa ajili ya rehema zako. Asubuhi hii tunaenda tena kujifunza neno lako. Tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi. Masomo haya yakaweze kutusaidia kusogea karibu na msalaba wa Calvary kwa ajili ya wokovu wetu, kwa tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, wapole wa pendo, daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachi upweke.
Mpendwa msikilizaji, watumishi wa Mungu wanapaswa kutenda kazi kwa upatanifu mkamilifu. Mashindano huleta mfarakano na migongano na kutokuelewana. Nimeelekezwa kwamba makanisa yetu hayana haja ya kupoteza muda wao katika migongano. Wakati roho ya mashindano inapambana kwa ajili ya kupata ukuu, isimamishe na kuweka mambo sawa, la sivyo Kristo atakuja haraka na kuondoa taa yako kutoka mahali pake. Hebu kazi yenye ari ya toba na ifanyike. Hebu mruhusu Roho wa Mungu achunguze akili na moyo na kusafisha kabisa yote yanayozuia matengenezo yale yanayohitajika. Kabla hili halijatendeka, Mungu hawezi kutupatia neema yake. Na wakati ambapo hatuna nguvu na neema yake, watu watajikwaa na kuanguka na hawatafahamu wanajikwaa katika lipi. Upendo wa Kristo ni kiunganishi ambacho kinatakiwa kuwaunganisha waumini moyo kwa moyo na akili kwa akili. Damu ya Kristo imemwagwa kwa ajili ya familia yote ya wanadamu. Hakuna hata mmoja anayetakiwa kupotea. Wale waliopotea wataangamia kwa sababu walichagua kuikataa furaha kuu ya milele kwa sababu ya raha ya kufuata njia yao wenyewe. Huu ndio ulikuwa uchaguzi wa Shetani, na leo kazi yake na ufalme wake hushuhudia sifa bainifu ya uchaguzi wake. Uhalifu na maumivu yaliyoujaza ulimwengu wetu, mauaji ya kutisha yanayotokea kila siku ni matunda ya mwanadamu kujisalimisha kwa kanuni za Shetani. Ndugu zanguni, someni kitabu cha Ufunuo tangu mwanzo hadi mwisho na mjiulize kama hampaswi kutumia muda mdogo zaidi katika migongano na mashindano na kuanza kufikiri kuhusu jinsi gani kwa haraka tunalikaribia pambano kuu la mwisho. Wale wanaojitahidi kufanya ionekane kwamba hakuna maana yoyote ya pekee inayoambatana na hukumu ambazo Bwana kwa sasa anazituma juu ya nchi, punde watalazimika kufahamu kile ambacho kwa sasa wanachagua kutokukifahamu. Na huo ndio mwisho wa somo letu, mpendwa msikilizaji. Mungu akubariki. Mimi naitwa Mwalimu Marwa. Nakumbuka kama una swali ama maoni, namba ya kuwasiliana nami ni 0767526534. Waimbaji wa Magadirisho kutoka pale Arusha bado wanaendelea kutubariki na nyimbo zao. Asubuhi ya leo wanatuhitimishia kwa wimbo usemao Natamania.
Natamani mji wa amani uliopambwa kama bi harusi, barabara zake ni lulu safi, malango yake ni dhahabu. Natamani mji wa amani uliopambwa kama bi harusi,
Nayo nguvu, tazama msalaba. Mwovu akija na nia zake mbaya, tutamshinda kwa jina la Yesu msalabani. Tutamshinda kwa jina la Yesu msalabani. Tazama msalaba, pana wokovu tele. Unapopungukiwa nayo nguvu, tazama msalaba. Mwovu akija na nia zake mbaya, tutamshinda kwa jina la Yesu msalabani. Tutamshinda kwa jina la Yesu msalabani.
Dhambi zangu zimeondolewa pale msalabani, mchafu mie kanifilia ili nipate kuishi tena. Aliteswa kwa ajili yangu, mtoto wa amani, asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Dhambi zangu zimeondolewa pale msalabani, mchafu mie kanifilia ili nipate kuishi tena. Aliteswa kwa ajili yangu, mtoto wa amani, asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi ni nguvu toka kwalo. Nasi tu binadamu hali moja na ninyi, twawaletea habari njema ya ushindi msalabani. Twawaletea habari njema ya ushindi msalabani. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi ni nguvu toka kwalo. Nasi tu binadamu hali moja na ninyi, twawaletea habari njema ya ushindi msalabani. Twawaletea habari njema ya ushindi msalabani.
Dhambi zangu zimeondolewa pale msalabani, mchafu mie kanifilia ili nipate kuishi tena. Aliteswa kwa ajili yangu, mtoto wa amani, asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Dhambi zangu zimeondolewa pale msalabani, mchafu mie kanifilia ili nipate kuishi tena. Aliteswa kwa ajili yangu, mtoto wa amani, asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Dhambi zangu zimeondolewa pale msalabani, mchafu mie kanifilia ili nipate kuishi tena. Aliteswa kwa ajili yangu, Dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu,